Harmonize ni kiboko yao huko Toronto, Toronto Canada, sold out. Watanzania tulikuwa tuna kiu kumpata msanii ambaye anaweza kaa na sold out mapema.
Ah, bwana we.
Show ya Harmonize iko tarehe 1. Saa hizi ni sold out. Wewe unaona kuna mtu anashindana na Konde Boy? Ukishindana na Konde Boy na wewe nenda ka sold out. Kama unataka kushindana na Konde Boy, nenda ka sold out. Alafu si sold out Bongo, Afrika, Afrika Mashariki, nenda ka sold out Ulaya.
Mbele huko.
Mbele huko Marekani. Ndio tutakuona we kidume. Ndio tutakuona we kidume. Mkinitajia show ambayo ye mwenyewe Dynamo kaipiga show yake ye mwenyewe tangu atoke Komasava, roho yangu hii hapa naweka na jiwe. Wewe weka jiwe, mimi naweka roho yangu. Ondoka nayo. Ondoka nayo.
We zombi.
Na ajui kweli. Wewe unacheza na ujana, ujana huo, ujana huo.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Unaambia bwana kijana huko tiketi zimeisha kwenye tour ya Harmonize Toronto Canada. Hii inaashiria nini?
Kiboko yao. Harmonize ni kiboko yao. Huko Toronto, Toronto Canada, sold out. Watanzania tulikuwa tuna kiu kumpata msanii ambaye anaweza kaa na sold out mapema.
Ah, bwana we.
Show ya Harmonize iko tarehe 1. Saa hizi ni sold out. Tiketi zote sold out.
Sold out.
Nakwambiaje, hii ni rekodi Harmonize ameitengeneza, ni rekodi ambayo Harmonize ameiweka kufanya sold out week before show. Hakuna Mtanzania yoyote. Hawa wote wanatamba na Komasava, wengine wanatamba sijui na hakuna matata. Harmonize ndo kiboko yenu. Sold out mapema. Sasa nyenye imbeni Komasava yenu, sisi huku sold out. Tunakutana sokoni.
Au sio?
Tunakutana kwenye show. Canada huko Toronto sold out. Finish.
Mwamba anaenda kunguruma huko.
Konde Boy anaunguruma, achana na Konde Boy bwana wewe.
Kuna watu wanashindana naye.
Nani anashindana na Konde Boy? Wewe unaona kuna mtu anashindana na Konde Boy? Ukishindana na Konde Boy na wewe nenda ka sold out. Kama unataka kushindana na Konde Boy, nenda ka sold out. Alafu si sold out Bongo, Afrika, Afrika Mashariki, nenda ka sold out Ulaya.
Mbele huko.
Mbele huko Marekani. Ndio tutakuona we kidume. Mnatutambia, mnatupigia kelele, oh, Komasava, Komasava ndo kali, ndo goma la kimataifa, wimbo umekuwa mkubwa, sold out iko wapi? Tangu Komasava imetoka, we nikuulize swali, show gani kapata?
Kwani Big hajapata show?
Show gani? Show gani? Show gani? Hizo za Spain, sijui wapi huko zilikuwa show zake.
We.
Zile kasindikiza. Ni show za watu, yeye kasindikiza. Show yake yeye mwenyewe binafsi, kama hii ambayo Konde Boy anakwenda kuipiga Toronto Canada. Niambieni huyo Dynamo show yake binafsi kapiga lini tangu ametoa Komasava?
Haipo kabisa hii.
Nipeni mimi mnitajie. Mnitajie, mimi nachukua roho yangu naiweka kwenye mzani, wewe chukua jiwe weka. Mkinitajia show ambayo yeye mwenyewe Dynamo kaipiga show yake yeye mwenyewe tangu atoe Komasava, roho yangu hii hapa naweka na jiwe. Wewe weka jiwe, mimi naweka roho yangu. Ondoka nayo.
Nani mwamba hapo?
Nani mwamba? Sasa msio mnabwabwaja bwabwaja, wao wimbo. Unajua kuna vitu vingine watu wamezoea makelele, mapromo ya mdomoni, mapromo ya Insta. Promo za Insta sio kwamba wewe umefanikiwa kimziki au umetoboa au umefika mbali.
Kwani kuna watu wanafanya promo Instagram?
Watu wana promo za Insta. Tunaambiwa hapa Komasava, goma la dunia, goma kubwa, sijui limetoboa. Bana limetoboa, mbona huna show yako binafsi?
Lakini Komasava ni dubwana, dubwana hili.
Dubwana wapi?
Uone, wewe uone.
Tunamuona tu nani ndo anazunguka. Yeye mbona azunguki?
Wewe zombi.
Na hajui kweli. Tunamuona tu huyu nani huyu aloimba naye.
Derulo, Derulo.
Mpaka namsahau. Derulo ndo anazunguka anafanya tour. Yeye ndugu yenu tour iko wapi? Si Komasava imetoboa? Basi tuone tour. Komasava imetoboa, tuone show za Komasava. Ukialikwa show za Komasava, show zako wewe mwenyewe. Hizi show zote alizozifanya ile ya Portugal na ile alifanya Spain, sio show zake binafsi.
Lakini ndio bigi wa muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Bigi wa muziki una sold out bana wewe. Bigi wa muziki una sold out. Konde kapiga sold out Canada mapema.
Wawekee clip watazamaji, uwawekee clip. Usiache kuwawekea clip watazamaji. Maana sisi clip tayari tunayo ya Konde Boy sold out mapema. Uwawekee, usiwaache. Usiwaache wadau. Umenielewa? Wawekee sold out mapema. Hatutaki mbambamba hapa. Toronto baba. Toronto jiji la wenyewe. Toronto Canada. Sold out mapema. Sasa haya, kuna wasanii wangapi hapa Bongo? Wanajifanya wanaenda show za Ulaya, wanapiga show, wanarudi. Wangapi?
Nadhani wengi sana.
Wengi. Wewe tangu umeanza kusikia msanii gani amekuwa na sold out kwenye show yake? Msanii gani ameshawahi kuwa na sold out kwenye show yake? Tangu wewe umeanza huko muda mrefu unafuatilia Bongo Flava na muda mrefu unachambua masuala ya wasanii na wewe ni mwandishi. Lini umesikia msanii yoyote Tanzania au Afrika Mashariki amekuwa na sold out? Na sold out na warning, sold out. So sold out Afrika Mashariki, Tanzania, Afrika, Ulaya, Amerika. Wapi umesikia msanii amekuwa na sold out?
Nadhani juzi kati mwanamuziki Diamond Platnumz alipiga show Barcelona ilikuwa sold out Barcelona.
Toka hapa. Toka hapa. Sold out wapi? Acha kutuongopea hapa watu. Kwanza ile show ilikuwa show ya kwake, yeye alikuwa anasindikiza tu. Sasa tunataka show yake yeye mwenyewe kama hii ambayo Konde Boy yeye ndo main wa show. Main artist wa show. Ni yeye, msanii mkubwa wa show ni yeye na sold out tayari.
Uliona show ya Diamond Germany.de, nadhani .e, oh, nadhani hivyo hivyo German.de, nadhani hivyo hivyo.
Vile vikumbi vya harusi ndio nakuuliza, ile nani kumbi za harusi. Yaani kumbi za harusi ndio mnatuletea hapa, mnatuhesabia kumbi za harusi nazo zinakuwa na sold out.
Mwanamuziki gani kutoka Tanzania ambaye anaongoza kupiga show nje?
Swala sio kuongoza kupiga show nje. Inawezekana ukawa unaongoza unaenda kupiga show za bei che. Mimi ninachokuuliza, nani msanii gani kutoka Afrika Mashariki umemuona akawa na sold out week moja before a show?
Tufahamu kitu kimoja, mwanamuziki yupi kutoka Tanzania akienda mbele Ulaya ana ushawishi mkubwa, mashabiki wanakuwa na kiu ya kuja ukumbini kumuona?
Ni Konde. Ni Konde, liko wazi. Nileteni msanii ambaye Ulaya akienda anakuwa na ushawishi mkubwa na mashabiki wanatamani kuona. Mashabiki kuwa na ushawishi na wewe ni lazima usold out. Maana yake wewe mashabiki wana hamu na wewe, ume sold out, umewashawishi mashabiki. Wewe unacheza na ujana, ujana huo, ujana huo, nikikuona vielekea tena, pombe hizo, pombe hizo, nikiziona, we, achana na hilo dude. Nimeambiwa Canada wana hamu kubwa sana na ujana. Hey!
Canada pale.
Ah, we, Canada wana hamu kubwa sana na dude la ujana. Hey.
Wanalisubiri kwa hamu sana.
No, na hii goma ndo mimi nakwambia, hili goma la ujana ndo limesababisha huko Canada sold out imefanyika mapema.
Eh?
Watu wana hamu ya kucheza dobi dobi. Dobi dobi. Watu wana hamu ya kucheza dobi dobi. We acha baba.
Ni kesho kutwa hapa Septemba 1.
Kesho kutwa na watu wame sold out mapema. Canada, nchi ya Canada baba. Moja ya nchi ambazo zimeendelea kweli kweli ni Canada. Sold out mapema. Wazungu wame sold out mapema.
E bwana mtazamaji, ni kwamba unaweza kudondosha comment hapo chini. Hii ni baada ya kuelekea kwenye show ya mwanamuziki Harmonize Toronto. Hiyo ni tour hiyo imekuwa tayari kabisa sold out. Mwamba ataka, yani mwamba anaenda pale kupanda jukwani tu. Tiketi zote zimeshauzwa, yani zimeisha. Au sio? Kwa hiyo comment hapo chini ziendelee kudondoka ili mambo yaweze kwenda sawa. Tunashukuru sana kwa time yako.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.